Ambaye ni mkuu wa polisi wa wilaya ukishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri na mstahiki meya kuangalia pale stendi namna ya kupunguza wale wazururaji waliojaa pale. Kwa jina lingine wao wenyewe wamejibatiza kwa masarange, lakini ukweli ni mkusanyiko wa watu ambao wako mahali na hawana shughuli maalum. Lakini pia hata hawa wako kwenye maeneo ya masoko. Naomba pia nimjumuishe mshauri wa jeshi la akiba ili mjipange vizuri, jipange namna ya kusimamia msongamano wa watu katika maeneo haya. Lakini pia tulikuwa na mkakati ambapo ni kufanya fumigation katika maeneo yetu ya masoko, stendi na ndani ya mabasi pamoja na maeneo yale ambayo yanafanyiwa mnada. Tunajua mmesema mnao uwezo wa kufanya fumigation kwa wiki 2 pale kwenye stendi yetu ya Msamvu, lakini hili linatakiwa liwe zoezi endelevu. Niendelee pia kumwomba mwenyekiti wa TCCIA kuendelea kulisimamia hili, kuongea na wadau mbalimbali ambao ni wenye mabasi wenyewe na wenye mabasi yanayotoka hapa kwenda mikoani, wenyeji wa hapa Morogoro, lakini hata wale wa mabasi yanayotoka maeneo mengine, ili waweze kusapoti hili. Lakini pia wafanyabiashara wenye maduka, wenye maduka ya ujenzi, wenye maduka mengine, kwa sababu hawa tunaojaribu kuwakinga ni wateja wao. Wasiseme kwamba mimi nina vifaa vya ujenzi, sasa mimi nahusika vipi? Anahusika sana, kwa sababu nani atajenga kama wananchi wote wakishapata maradhi wakafa? Nani atakuwa mteja wa kununua vile vifaa? Ni sisi wenyewe pamoja na yeye ndiyo tunajaribu kuhakikisha kwamba gonjwa hili halitupati. Lakini pia kuna changamoto imejitokeza kwamba hivi vitakasa mikono sanitizer hazipatikani, na zikipatikana kidogo bei iko juu. Tunaendelea kumwomba DMO, kwa kuwa utaalamu unao, muendelee kutafuta kile kifaa mnachokitafuta ili tuweze kuwa na sanitizer kwenye manispaa yetu ambayo tukipeleka pale Msamvu abiria watanunua kwa bei ambayo iko ndani ya uwezo wao. Lakini pia hata hawa wamachinga wanazihitaji sana. Umesikia changamoto ya kupokea pesa kutoka kwenye mifuko ya watu. Atanawa mikono, ataingiza mkono mfukoni, atapokea ile hela na ile hela atampa mwingine, japo kanawa mikono, kama hana kitakasa mikono karibu inaweza ikamwafekti. Lakini nimeshatoa maagizo kwa OCD kuwasambaratisha wale wazururaji, hawana sababu ya kuendelea kukaa maeneo yale. Na niombe pia mkurugenzi kwa meneja wa Msamvu pale pana loudspeaker aendelee kutangaza kwa mtu yoyote, sisi haturuhusu masarange. Kunao watu ambao ni mawakala wa mabasi. Abiria anatoka nyumbani kwake, anajua anakwenda kupanda basi la Abudi. Akifika pale, wale mawakala wenye vitambulisho ndio wana wajibu wa kumwelekeza mteja abiria yule basi lile linaondoka saa ngapi na alipate wapi. Kwenye masoko tumeshasisitiza usafi, kuwepo na zile ndoo za vitakasa mikono, kuwepo na mpangilio unaotoa nafasi kwa wateja kuingia na kununua bidhaa kwenye hizi sehemu za masoko, lakini pia marufuku bidhaa kupangwa chini. Narudia tena, marufuku bidhaa kupangwa chini. Na kwa sababu hili ni tatizo, mkurugenzi, naomba uimarishe wale wa jeshi la akiba ili waweze kuzunguka kwenye masoko yetu haya kuhakikisha kwamba bidhaa zinazouzwa zinauzwa kwenye meza na wateja wanaingia kununua bidhaa kwa mpangilio ambao hauweki msongamano.
Nimeshasema kwamba mpango wa bidhaa uwe wa nafasi na ndoo zenye maji na sabuni ziwe maeneo yote, na sio tu ndoo kuwepo, si ndoo, ndoo ile iwe na maji wakati wote. Kwa hiyo tunaomba na mkurugenzi, tuliona chuo kikuu cha Dar es Salaam walitutupia kwenye mtandao, walituletea matenki ambayo wametumia ambayo yana lita nyingi, yamefungwa sola kwa tenki moja na vifaa vile na kufungua maji, wamesema ni 500,000. Ni matenki ambayo yanaweza yakanunuliwa yakawekwa maeneo yenye watu wengi kama sokoni. Ukiangalia kile kindoo utakijaza maji mara ngapi? Lakini ukiwa na lile tenki kubwa, ukishaweka maji asubuhi kwa ule ujazo waliotuambia, kama sokoni yapo mawili au matatu, mimi naamini yanaweza yakawa suluhu badala hivi vindoo vidogo vidogo ambavyo havina uwezo wa kukidhi, na maji yakiisha hawakumbuki kujaza maji. Nione iko kwenye mtandao wa manispaa ya Morogoro, hebu tizama kama uwezekano upo, basi ile contact ipo, wasiliana nao ili tuweze kupata kwenye maeneo yetu ya stendi na maeneo yetu ya masoko. Sasa tunakwenda kwenye minada. Kuna waliotoa mawazo kwamba mkuu wa wilaya chukua uamuzi mkuu, maamuzi magumu tunasema, chukua maamuzi ufunge minada yote ya hapa Morogoro. Kuna waliosema tuzuie wanaoleta bidhaa kutoka nje, lakini hizo bidhaa ndio zinaletwa, kwa hiyo tuwazuie waliotoka nje. Yote ni mawazo. Kuna waliosema kwamba minada hii ifanyike kila siku, lakini minada inafanyika kila siku na naagiza iendelee kufanyika kila siku kwenye yale maeneo. Watendaji wa kata, simamieni maeneo yenu, na zile kata kama Kingolwira pamoja na Mkundi, kama mna eneo basi kuna siku ya Jumatatu ambayo mnaweza mkapewa na nyie mkafanya mnada. Sasa tunakuja kwenye eneo la mnada mikuu ambayo inafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili. Siku ya Jumamosi mnada mkubwa unafanyika kwenye eneo la Kikundi, na siku ya Jumapili mnada mkubwa unafanyika kwenye eneo la Sabasaba. Sasa mimi nitoe agizo hili mkurugenzi, kuna maombi yametolewa kwamba tutumie Kikundi, tutumie uwanja wa karibu. Hilo haliwezekani kwa sababu mkuu wa wilaya huwezi kwenda kugawa mali ya mtu binafsi. Ule uwanja uliopo kando kando mwa Kikundi ni kiwanja cha mtu na ana hati miliki. Sasa msinitafutie kesi tena, akinishtaki hata nishtaki kwa cheo cha mkuu wa wilaya, atanishtaki kwa cheo cha DC ili niweze kukomoka zaidi, kwa sababu akisema DC, akishtaki kwa DC, mwanasheria mkuu wa serikali atakwenda kunitetea. Akinishtaki kama Regina Chonjo, basi hilo ni la kwangu. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa maana hiyo sasa, ili tuangalie kwa majaribio ya wiki 2, natoa agizo mkurugenzi, mnada siku ya Jumamosi na mwanze kutangaza kuanzia leo, utafanyika eneo la Kikundi na utafanyika eneo la Sabasaba. Na katika eneo la Sabasaba, kwa kuwa msongamano uko barabarani, basi naruhusu uwanja wa shule utumike pale ambapo tunafanyia maadhimisho kila wakati, wanaweza wakafanya pale, lakini hiyo kwa nia ya kupunguza msongamano. Nimwagize mkurugenzi, kwa maana afisa biashara, kwa wiki hizi 2 asimamie kuhakikisha kwamba mtu kunakuwa na nafasi kati ya mtu mwenye bidhaa meza yake na mtu mwingine, ili msongamano usiwepo. Na mwenyekiti wa machinga, nikuombe na mwenyekiti wa TCCIA, wewe ndio baba lao, huwezi ukakwepa. Jumamosi na Jumapili mnada utafanyika Kikundi na Sabasaba. Vivyo hivyo Jumapili utafanyika Kikundi na Sabasaba. Wananchi waanze kutangaziwa.
Sijui ni nani atakayekwenda kwenye vyombo vya habari. Afisa biashara, na kuruhusu nenda kwa niaba ya mkuu wa wilaya Radio Abudi, tangaza kwamba kutokana na kupunguza msongamano wa wachuuzi na wanunuzi wanaokuja kwenye mnada wa kikundi kwa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, tunafanya yafuatayo. Mnada utakuwa kwa siku ya Jumamosi, maeneo yote mawili yatafanyika mnada, lakini kwa nafasi, na kwa Jumapili pia maeneo yote mawili yatafanyika mnada. Niombe ukatangazie wananchi, ukawatangazie na wale wanaofanya biashara. Na wewe mwenyekiti wa machinga pamoja na mwenyekiti wa TCCIA mtaungana na afisa biashara kwenda kutangaza ili watu wasijichanganye na wananchi wasijichanganye. Nilitaka niongeze na mnada wa Nane Nane, lakini hebu tuone ili watu watungi na wapi waende Nane Nane, lakini hebu tuone mpangilio wa hizi sehemu mbili kufanya kwa wakati mmoja kwa hizi wiki mbili, tuone kama kutakuwa na watu ambao kutaendelea kuwa na msongamano. Kama kutaendelea kuwa na msongamano, tutaongeza mnada wa Nane Nane na Mazimbu, lakini kama kutaendelea kuwa na msongamano, basi itabidi nichukue maamuzi magumu na itabidi.